Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mia hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu. Nilianzia kule Embu. Watu wa Embu mjini mpo? Kuna mmoja aruka ua plotini kuhepa ghadhabu za demu wake. Yani jamaa ameoa mke ama mpenzi wake, demu wake, mke wake ambaye ni hatari binvu, ilibidi aruke ua. Naam. Kabla nikujuze kwa kirefu zaidi, nikumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time ama umekuwepo na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa barabara, au sio? Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam. Na hakikisha baada ya kusubscribe, click notification bell iko hapo chini. Naam. Yasemekana hivi, eneo la Embu mjini, wapangaji wa ploti moja mtaani hapa walipigwa na butwa jamaa aliporuka ua la ploti akihepa hasira za demu wake. Kila mtu jua mtu wake. Naam, duru zinasema kuwa jamaa alikuwa na mazoea ya kupekua pekua kipochi cha demu huyo bila idhini. Wakati mwingine jamaa huyo alikuwa akimwomba demu huyo pesa mara kwa mara na kuahidi kumrudishia, na demu huyo aliacha kumkopesha kwa sababu hakuwa akilipa deni. Naam, najiuliza alikuwa wanakopana pesa aje? Yani mbona wanakopana pesa? Sielewi. Lakini basi unapotafakari yani wanakopana pesa. Haya. Kwa hivyo basi siku ya kisanga yakioja, jamaa alimtaka demu amkopeshe pesa kawaida yake, lakini demu alipomkausha akisema hakuwa na pesa, na ndipo akapekua kipochi chake. Kwa nini unapekua kipochi changu? Demu aliwika. We! Akatokea kule kama simba marara. Mwanaume akajua hii hapa nimeguza mlima, hapa nimeguza wapi mlima. Jamaa alitoka mbio, yani macho yenye huyu binti aliyatoa. Vile alivyotokea pale akasema hii ni simba marara, sijai muona hivyo. Alitoka mbio mpaka akaruka fence. Jamaa aliruka fence. Hey. Kama hangeruka what could have happened? Ni wapi? Embu mjini. Huyu ni demo aina gani? Na mkitafakari juu haya Embu mjini, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Chepalungu kule Bomet. Chepalungu Bomet, kuna mmoja akemea mumewe kwa kumuita mbwa ili akijitetea asifutwe kazi. Hata kama ni kujitetea, unaita mke wako mbwa. Naam, ilikuwa hivi. Mwanadada wa hapa alimzomea mumewe kwa kunukuliwa akimwambia mdosi wake kuwa huwa anapelekea mbwa wake chakula anacho toa kazini, ili hali huwa anampelekea demu huyo. Yani jamaa ameenda pale, wanafika mahali mdosi wake anamuuliza, mbona chakula mara nyingi unabeba chakula changu hapo unapeleka wapi? Na huyu jamaa anaambia, na hana aibu, anaambia mdosi wake, chakula chenye mimi hubeba hapa huwa napelekea mbwa wangu. Na saa hizo chakula chenye yeye hubeba pale upelekea mke wake. Sasa mke wake ndio mbwa. Kuna watu zingine. Unaita mke wako mbwa. So wewe ndio mbwa wa kiume. Akiwa ni wewe huyu mwanadada, na umesikia kabisa akisema napelekanga mbwa na ni wewe ndio unapelekewa. Unafikiria utafikiriaje, utafanyaje? Ati napelekea mbwa. Haya. Mambo ya kustaajabisha. Na mkitoka pale basi eneo la Bomet, nikavuka mpaka Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa kuna makalameni wavunja urafiki kutokana na tofauti ugomvi kati ya wake zao wapya. Naam. Kwambia. Marafiki ama urafiki wa miaka nyingi kati ya makalameni wawili umeingia doa wake zao walipoanza kuchukiana. Wawili hao walikuwa marafiki wa tangu shuleni, wa chanda na pete na kwambia, wakishirikiana katika shughuli nyingi za kijamii na hata kibiashara. Lakini hali ilianza kubadilika mara tu walipooa. Wake zao walianza kushindana kwa mavazi, magari na kushambuliana katika mitandao ya kijamii. Yani wanavurugana to an extent, wanaenda kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye TikTok na kadhalika. Huyu anamslice yule mwingine, yule mwingine. Surely ladies, hamwezi kaa pamoja kwa amani. Lazima mvurugane tu, lazima mharibu urafiki kati ya mandugu na marafiki. Ai, why ladies? Ndio mtu mmoja akasema wanawake ni maadui ya wanawake wenzao. Ai, semi kitu. Naam, kitafakari juu haya yalifanyika wapi? Changamwe Mombasa, nikavuka mpaka Masimwala. Masimwala.
Kuna jamaa mmoja wa hapa aliandaa kikao cha kukemea mkewe ili aache tabia ya kuchepuka na wanaume. Jamaa huyo aliwashirikisha wazazi na wa pande zote ambao walimuunga mkono, lakini mke wake alipuuza madai hayo. Una kisirani sana wewe, madai yako ya kusema ninachepuka na wanaume mtaani ni ya uongo mtupu, Demu alijitetea. Yaani mwanaume amefika mahali paka ameita wazazi wa pande zote ili kuambia, ili kuonya huyu mwanadada aache tabia ya kuchepuka. Na amefika mahali anasema hiyo ni ya uongo. What do you think? Nani anasema ukweli? Could it be ni huyu mwanaume ama ni huyu mwanadada? Nani anasema ukweli? Haya, sema nami. Nikimalizia basi katika nimalizia eneo la Malindi mjini ambapo kuna beach boy apagawisha demo na kutoka majuu, wa kutoka majuu. Na mwanadada mmoja wa hapa wa Uingereza amepagawa na penzi moto alilolipata kwa Polo wa hapa akiwa likizoni. Demu huyo alipofika hapa alikutana na kijana mtanashati, mzungumzaji mzuri wa Kiingereza na mwenye bashasha. Moyo wake ulianza kudunda dunda, kisa wakajipata. Basi sasa amefika mahali amechanganyikiwa na hajui kumbe huyo ni beach boy tu. Hey, ulimwengu huu una mambo na kuambia. Kwa hivyo je, ungemshauri vipi huyu binti, huyu mzungu huyu, ungemshauri vipi? Ama kweli ulimwengu huu una mambo. Ni katika pita pita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi. Lakini kabla pale nasema hivi kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa, nitakuwa vyema zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell pia kwa hapa chini, alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. God bless you. I love you all. Napomalizia kwenye pita pita za kwangu nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe. God bless you and bye bye.